Mabadiliko ambayo tuliona ni ya muhimu kuyafanya kwa wakati huu.
Na kuna uwezekano pia wakati mwalimu anakuja atafuatana pia na kocha wa viungo.
Nadhani tutatoa taarifa hiyo wakati huo. Kwa sasa tunaendelea kuwa na naye tulionaye.
Na mchakato wa kumpata mkuu wa habari na mawasiliano wa Simba umefikia wapi? Maana ni kama umekaa muda mrefu sana.
Hakuna kiwango ambacho tumewekwa kwamba ni kipindi gani tutakuwa na afisa habari au hatuna. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari tumempata tutatoa taarifa, lakini kwa sasa tunaendelea na taratibu nyingine. Hakuna upungufu wa aina yoyote uliopo.
Idara ya habari na mawasiliano ni kitengo mwenyekiti.
Sawa, kuna upungufu gani wa taarifa au kuna upungufu gani wa utekelezaji wa majukumu? Sisi ndio tunaofahamu. Management inafanya kazi yake na inasimamia. Sasa inapotuambia kwamba kuna mapungufu, yeye mapungufu tuone sisi mwanzo.
Kwa yote kwa yote, unawaambia nini mashabiki na wanachama wa Simba?
Tutatoa taarifa zinazohitajika kwa wakati unaohitajika, na kwa sasa tunaendelea kufanya mabadiliko hayo mpaka pale ambapo tutakapokuwa tayari.
So dakta Yusuf Mkula akizungumza na mwenyekiti Murtaza Mangungu. Wewe umemsikia eh? Mwenyekiti Murtaza Mangungu, Mkula anahoji vipi idara ya habari?
Nimemsikia. Yeah. Yeah. Of course sawa, alikuwa anahitaji kupata majibu, lakini naamini Simba kama taasisi wana utaratibu wao ambao labda wameuandaa kuelekea katika nafasi hiyo.
Ndio. Yeah.
Ni nafasi sawa ambayo ni mwongozo kutoka kwa shirikisho baada ya zamani kuwa na wasemaji ambao walikuwa ni makatibu waenezi, baadaye wakaamua kwamba tunahitaji wanahabari ambao watakuwa wanazisemea hizi klabu. Najua Simba wanajua umuhimu wa kuwa na mwanahabari, na wakati ukifika naamini wataweza kutangaza kwamba ni nani ambaye ni afisa wao habari kwa sasa, ingawa kuna kazi bado zinaendelea. Kuna watu wamekaimu ile nafasi ya ambayo alikuwa yupo Haji, na labda inawezekana labda tungependa labda kuona labda kwa baadhi ya watu labda mtu anajitokeza anazungumza moja kwa moja, lakini mimi binafsi naamini Simba wakati ukifika watamtangaza afisa wao habari pale ambapo labda wao wataona wanahitaji kufanya hivyo.
Kwa tusiwape pressure. Manake idara nyeti pia hiyo, unajua Ambangile.
Dai semi sifundishi watu jinsi gani ya kufanya kazi. Wenyewe wana utaratibu wao wa kufanya kazi nafikiri. Kwa hiyo wakiona wanataka kumtangaza kesho watamtangaza, wakitaka kumtangaza mwakani so be it.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo tuwaache kama walivyo.
As long as wanaendelea kutoa habari. Habari za Simba si unazipata?
Ya, nazipata.
Au zimekuwa ngumu kwako?
Zipata. Nazipata kupitia Simba hapo, nazipata. Ndio hivyo, mwenyekiti Mangungu naye pia pata, lakini pia kwa Abasi Ali nazipata. Nazipata.
Unataka nini tena?
Nazipata pata. Nataka nizipate.
Au unataka taswira?
Lakini ni muhimu pia uwepo wa idara hiyo na kufahamika kwamba afisa habari ni mtu fulani, vitu vingine pia vinakuwa rahisi sana.
Yeah.
Mangungu wakati mwingine inawezekana ukampigia simu kwa ofisini, bana hapa kidogo niko busy kidogo, subiri dakika kadhaa hivi.
Unataka mtu ambaye atakuwa reliable, mtu ambaye anapatikana wakati wowote anahitajika, anapatikana.
Ndio analipwa kwa ajili ya kazi hiyo tu.
Lakini hata afisa habari zile taarifa ambazo amekuwa akitoa anatoa kutoka kwa viongozi, wanampa sasa ndo aziseme.
Ndio.
Inawezekana nao wakawa wako bize, tunampigia afisa habari atakwambia mimi bado sijapata. Nafikiri tuwaachie Simba, wakati ukifika watoto
Kwani wewe namba ya Alishatri hauna?
Namba yake.
Bab Chicharito huna namba yake?
ngoja anaitafuta au
Ngoja niangalie hapa. Itabidi sasa tuende naye huyo.
Hey. Ni muhimu.
Vipi mhamasishaji naye yupo?
Mhamasishaji wa
Nakuuliza wewe Ahmed.
sasa mimi tena.
Mhamasishaji wa Simba yupo?
Mimi tena.
Anafanya kazi yake vizuri
Mwajiri wake anafahamu, mimi sijui.
au anatoa maboko?
Maboko yapi? Yepi? Maboko yepi?
Lakini anaamsha amsha.
mambo yana ulazima hayo bwana, sio amsha amsha.
Kibongo bongo wewe. Nilikuwa natafuta engo hiyo tu. Bana sawa. Ni wekundu wa Msimbazi hao, kocha wao mkuu ingia nchini Tanzania hapa ili kuanza kukifua kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi, na mechi yake ya kwanza kabisa itakuwa dhidi ya Ruvu Shooting. Novemba 19 Mwanza hiyo.
Barcelona ya Bongo.
Mama Sobwira sije wakipata matokeo washtukia tumewapapasa na kocha wao. Wewe.
Kwamba Barcelona itakuwa inacheza na Real Madrid.
Ndio. Bana sawa. Sasa kabla ya kutazama mjadala wetu, hebu tuwatazame wananchi.